Yesterday, there was a meeting of the County Joint Disaster Preparedness, Management and Mitigation Committee.
Serikali ya kaunti ya Mombasa imeunda kamati maalum ya kubuni mikakati ya kukabiliana na kimbunga cha kitropiki kilichopewa jina Hidaya pamoja na maafa mengine ambayo huenda yakatokana na mvua inayotarajiwa kushuhudiwa jijini Mombasa.
So the committee took note of weather forecasts that indicate that the coastal region is likely to experience the cyclone Hidaya, which will result in to the unprecedented heavy rainfall, large waves and strong winds across the coastal strip. Na spidi yake inakadiriwa kwa about 40 nautical miles per hour, which is quite fast in the standards of this region.
Kulingana na waziri wa miundo msingi na usafiri kwenye serikali ya kaunti ya Mombasa, Bwana Daniel Manyalo, serikali ya kaunti iko kwenye hatua za kubainisha maeneo hatari, ila akaonya wale walio kwenye maeneo yaliyo na historia ya mikasa kama hii, yakiwemo baadhi ya maeneo ya Kisauni na Likoni, kuhamia mahali salama ili kuepuka maafa.
We are in the process of just mapping out those risk areas, but they are largely areas that we know. We know areas that are prone to this kind of risks. We know areas, for example, like Kalahari in Changamwe constituency. We know areas like Kwashe in Jomvu constituency. We know areas like Kashani, for example, in Kisauni constituency. And we know areas like Dimbwini in Likoni constituency. Na sisi kama county tutazidi kutoa tahadhari na tutazidi kuwaomba na kuwarai kuwa tafadhali kukianza kunyesha na tukitoa taarifa, tunawaomba wananchi wanaoishi katika sehemu kama hizi, zile sehemu za chini ama karibu na mito, mtatoka ili tusiwe na majanga, na tutachukua hatua yoyote kisheria itakayokuwa available to us kuhakikisha kwa hizi sehemu tumeweza kuzievacuate.
Upande wa mashine na vikosi vya majanga, serikali hiyo pia imeelezea imani yake kwenye mikakati iliyowekwa ikiwemo vifaa vya kisasa na vikosi vyenye ujuzi maalum.
I want to also say that all county fire and rescue services platoons are on standby and ready to respond for any emergency need. I want to state also that there are 8 active fire engines. There is one rescue truck that is special for high-rise rescue services. There is a shovel, there is a grader, and there are 21 submersible pumps that are ready for deployment. The submersible pumps are those ones that are used to drain water bodies that, pondings that happen a lot in our roads whenever it rains.
Jumla ya watu 186 wameathirika na mafuriko Mombasa, na sasa kaunti imetenga vituo maalum kwa wale ambao huenda wakapoteza makazi yao kutokana na kimbunga hicho.
Kutoka tarehe 24 April tulipata mvua Mombasa. So far tumekuwa na watu 186 ambao wamekuwa affected. Affected is ni kuingiwa na maji kwa manyumba. But we have only 4 who has been displaced, na hao watu wa familia 4 already wamekuwa hosted na familia zao na relatives zao.
Hapo nyuma shule zimekuwa zikiwa ni zile sehemu zenye tunapeleka watu wakati wa majanga kama haya, lakini sisi kama county tumejipanga na social halls zetu, tumezi activate sasa hivi, tumezirekebisha na tumehakikisha kuwa in case ama kutakapotokea shida yote ama janga lolote tutaweza kuzitumia. Tuko na ile tunaita fire and rescue service substations ama zile department ya fire, na tuko na moja Island, tuko na moja Changamwe na tuko na moja kule sehemu za Likoni, na mara nyingi hizi pia tunazitumia kama rescue centers.
Nikiripotia runinga Al Shifaa Mombasa, langu jina Farida Ali.